One time, yes, amepigana na Liam Smith hapo B&S Bank Arena Liverpool. Matokeo sio kwa upande wa Tanzania, vichwa vyetu vinakaa chini, lakini tunasema it's not over until it's over, haijaisha mpaka ishe. Bado Watanzania wana imani kubwa na Mwakinyo. Tuzungumze kiufundi tactically na Aidan Mlilima, lipi ambalo limemsibu Hassan Mwakinyo, japo hatujafahamu, hatujamsikia akizungumza yeye mwenyewe, lakini kiufundi pambano hili lilikuwaje? Aidan, habari?
Bwana fresh, mambo anasemaje?
Safi sana. Raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu tulikuwa tukifurahi kweli kweli. Leo Mtanzania mwenzetu anatutoa kimasomaso, tunakwenda kwenye dunia nyingine, lakini haikuwa bahati yetu wa Tanzania.
Na haikuwa bahati katika mazingira ambayo kila Mtanzania, of course dunia nzima wamekuwa na yani imekuwa ni mwisho ambao ni controversial. Umekuwa na utata kwa sababu ukiangalia namna ambavyo fight imekwisha, hakukuwa na clean punch yoyote ambayo ilitua kwenye mwili wa Mwakinyo na kuweza kumpelekea kuacha fight. So ilikuwa ni mazingira ya aina hiyo, lakini mwisho wa siku tactically, technically ilikuwa ni fight nzuri sana. Hassan Mwakinyo alijaribu kwenda kufanya kile ambacho nilikuwa tukizungumza. Unapopigana dhidi ya bondia wa aina Liam Smith, jaribu kubox zaidi, yani usiruhusu ku exchange punches mara kwa mara. Akawa anafanya hivyo, ana score sana jab, anatumia close yake, kuna muda anatumia uppercut yake kum counter Liam Smith. Na round ya kwanza ilikuwa close sana, lakini round ya pili Mwakinyo aliichukua kwa sababu alifanikiwa kuwa kuland ama kufikisha clean punches nyingi sana. Baada ya pale akaonekana kuwa kwenye control ya fight, alicontrol fight kuanzia round ya tatu mpaka round ya nne, lakini kabla round ya nne haijafika mwisho ndo ikatokea ile situation ambayo binafsi sielewi, lakini ilikuwa ni fight ambayo Mwakinyo alikuwa amecontrol, alikuwa anaelekea kuzuri kwenda kushinda ile fight, lakini mwisho wa siku pambano imekwisha kwenye mazingira ambayo nashindwa kuelezea kwa sababu hakukuwa na clean punch yoyote, hakukuwa na chochote kile ambacho Liam Smith alikifanya kwa Hassan Mwakinyo kumpelekea kwanza kuretire.
Mwakinyo amepigwa technical KO. Technically tunaita technical KO.
Technical knockout, yes. Technical knockout ambayo inatokea mara baada ya mwamuzi kuamua ku cancel fight. Yani technical knockout, tofauti ya technical knockout na knockout. Knockout ni pale ambapo umepigwa umeanguka chini, nimekuhesabia mpaka 10 umeshindwa kurecover. Hiyo ni knockout. Lakini technical knockout inatokea mara baada ya third party, aidha mwamuzi ama wasaidizi wako wakaamua kumwomba mwamuzi ku cancel fight kwa kurusha taulo ndani, ama mwamuzi yeye mwenyewe katika mazingira kama ya leo kuingilia ndani na ku cancel fight, au wewe mwenyewe ukiomba mwamuzi, bwana, naomba niishie hapa, hiyo ni technical knockout pia. Sasa ukiangalia pale nafikiri mzee Mlunda alizungumza vizuri sana kwenye engo ya sheria. Ukiangalia Mwakinyo wakati anapiga magoti chini alipiga huku mikono ikiwa juu, ambapo kwa tafsiri ya Mlundwa na waamuzi wengine ni kwamba ni kama una retire. Kwa mwamuzi akawa ametafsiri hivyo, akawa ame cancel fight. So ni fight, I mean fight ambayo matokeo yake yamekuwa yame disappoint, lakini performance ya Mwakinyo ni moja kati ya kitu ambacho bora nakichukua kwenye hii fight, kwa sababu nimemuona Mwakinyo wa tofauti na yule ambaye namfahamu. Alibox vizuri sana kwenye fight ya leo, alikuwa composed, alikuwa ni mtulivu, anapanga ngumi zake sawa sawa, alikuwa kurupuki. So ilikuwa ni fight ambayo ilikuwa kwenye mikono yake, lakini katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha akawa ameiacha imemponyoka.
Tumemwona Liam tofauti ambavyo tulikuwa tukimtegemea. Ukitumiwa picha za Liam ni dudu linatisha hivi kama, lakini tumeona Mwakinyo akimsumbua katika raundi zote hizi tatu. Liam ana mipango mengine ya kwenda kupigana na watu wengine kabisa. Alikuwa anamtumia Mwakinyo kama daraja. Huko anapokwenda Liam unamwonaje?
Well, kwanza kabisa unajua Liam Smith kama amekuwa akimfuatilia sana, ni bondia ambaye huwa ni slow starter, yani huwa anaanza taratibu round za mwanzo, baadaye ana pick up anachanganya mbeleni, lakini leo hii ulikuwa unaona kabisa ana struggle, yani alianza slow lakini alikuwa ana struggle sana dhidi ya Mwakinyo, so hakuwa na fight nzuri sana, lakini mwisho wa siku bondia huwa unabadilika kulingana na kile ambacho unahisi mpinzani wako atakileta kwenye meza. Namna ambavyo Liam Smith alijiandaa na namna ambavyo Liam Smith amecheza dhidi ya Hassan Mwakinyo ni tofauti na Liam Smith ambaye tutamuona dhidi ya Conor Benn ama Chris Eubank Jr. So nafikiri kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana kwenye uchezaji wake tofauti na ambavyo tumeona. Inawezekana pengine leo Liam ni kama alimchukulia poa. Of course amemchukulia poa kwa sababu ukiangalia hata kwenye interview zake kabla ya fight alikuwa akizungumza zaidi kumzungumzia Conor Benn, kumzungumzia Chris Eubank Jr., alikuwa azungumzii fight ya Mwakinyo. So inawezekana pengine hiyo ilipelekea kushuhudia performance hiyo ya kiwango cha chini kwa Liam Smith.
Amekasirika Liam, anasema nilitamani fight iweze kumalizika kwa raundi nyingi sana, lakini hakukuwa na maji, hakukuwa na kichochote. Sijui nini kimemtokea Mwakinyo.
Of course pia unajua ni kama aibu kwake pia, kwa sababu ukiangalia mpinzani wake ameretire pasina kupigwa clean punch yoyote. Kwa hiyo Anajua ni ushindi ambao hautazungumzwa katika engo chanya, ni wengi watazungumza kama ni yani katika engo ambayo ni hasi, kwa sababu opponent ameretire pasina kupigwa ngumi yoyote ambayo ni clean punch ambayo ilimpata. Nafikiri inasikana pengine ndio maana sababu ambayo Liam Smith amekuwa disappointed kwamba yes, nilipenda kushinda mapema kwa knockout au ni kuipeleka fight mbele, lakini katika mazingira ambayo wale watu ambao wamelipa pesa zao kutazama wakiwa nyumbani, lakini pia wale ambao wamejitokeza pale Merseyside kwenda kutazama fight pia wangeweza kuenjoy. So nafikiri hayo ndio mazingira ambayo inawezekana amemfanya bondia Liam Smith kutokuwa na furaha kubwa sana mbali na kuwa ameshinda kwa technical knockout.
Aidan, Waingereza wengi wameitazama fight hii kwa mapana sana, lakini tunaangalia story ambazo zipo chini ya carpet kwenye fight hii. Ni siasa ambazo zimetengenezwa na Liam. Wengine labda wanathubutu kusema ama kudai, inasemekana Mwakinyo labda amekubali kuretire mapema labda kwa maslahi yake kwa kuuza mchezo huu. Siasa zimetawala sana kwenye pambano hili. Unahisi kuna siasa zozote? Unaona kuna viashiria vyovyote?
Bahati mbaya sana hivyo ni vitu ambavyo ni ngumu kuweza kuvithibitisha kwa sisi watu wa nje, lakini of course kwenye boxing kumekuwa na controversy za aina hiyo. Yaani hizi controversy huwa zimekuwa sehemu ya mchezo. Iko fights nyingi sana ambayo unaweza ukaitumia kama mifano ya baadhi ya mabondia ambao walikuwa wanapoteza katika mazingira kama haya ambayo Hassan Mwakinyo amepoteza. Na mwaka 67 kama nitakuwa sijakosea, kwenye fight ya pili ya marudiano kati ya Muhammad Ali dhidi ya Sonny Liston. Nenda kaitazama ile fight YouTube. Sonny Liston alipoteza round ya kwanza kwa ngumi ambayo mpaka leo hii kama ushasikia neno phantom punch, phantom punch, yani ngumi fulani kama ngumi jini, yani ngumi ambayo haijaonekana. Ukiangalia kwenye ile fight, Sonny Liston alianguka wakati ngumi ambayo ilimpiga haikuonekana kuwa na power, yani ilikuwa ni ngumi fulani ambayo ni kama kutengeneza kutokea pale ndo neno phantom punch likazaliwa tangu miaka hiyo, miaka ya 60. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya controversy kubwa ambazo zinazungumzwa kwenye boxing, na kwa hiyo kumekuwa na mambo kama hayo, yani ni controversy ambazo huwa ni kawaida kutokea, lakini sio kitu ambacho kinatakiwa kuwa entertained kwa namna ambavyo fight hii ya Mwakinyo imeisha.
Mwakinyo anatakiwa arudi nyuma, abebe kile ambacho Watanzania wanacho nyuma yake, awabebe Watanzania kisha aweze kurecover upya. Unamuona Mwakinyo huyu akiwa katika mazingira hayo ya kuwabeba Watanzania?
Namuona presenter wa Vitasa.
Gilbert Jones.
Nataka nimpe update. Inawezekana wakati amekaa hapo. Unajua wakati tulikuwa tunafanya build up pale, tulikuwa tuna maswali mengi kwa sababu tulikuwa hatujapata upande wa Mwakinyo mwenyewe ndio yuko kwenye ring, tulikuwa hatujui. Sasa nilikuwa naangalia kupitia mtandao wake wa Instagram, ametoa taarifa. Kwa nikasema ngoja nije nimwambie ndugu yangu kitu gani ambacho Mwakinyo alichokieleza.
Okay. Yuko live Mwakinyo Instagram.
Mwakinyo anasema wakati anatua airport, kwanza begi lake lilipotea. Kwa vile viatu ambavyo alivishwa alipewa na timu ya Liam Smith.
Smith. Oh.
Umeona, kwa alipewa, lakini vile viatu vilikuwa sijui of course inaweza kuwa sio timu ya Liam Smith, lakini alipewa na viatu na watu wengine. Kwa vile viatu vilikuwa vinambana. So wakati anapigana pale, wakati anacheza ngumi, kilichotokea ni kwamba alikuwa kiatu kilivyokuwa kinambana, ankle ilikuwa inamsumbua, kwa hiyo ikabidi apige goti, lakini vile vile alitema mouth guard. Ili sasa anasema ukitema mouth guard ina maana mwamuzi inabidi asimamishe pambano ili avae mouth guard. Sasa mwamuzi hakufanya hivyo. Kwa hiyo anachokisema kwamba kwa kiasi kikubwa anaona haijakaa sawa na anaona ni kama fitna ambazo zimefanyika dhidi yake, na pia anahitaji rematch. Kwa hiyo anasema anaangalia namna gani hasa ya kuongea na Benjamin ambaye alikuwa ni promoter wa ile pambano, waone kama wanaweza wakarudiana tena. Lakini yote ya yote, ndio maana wengi walikuwa wanashangaa kwamba mbona raundi ya kwanza na ya pili.
Lakini inafikirisha Gilbert, inafikirisha unashindwa kufanya rehearsal, hivi viatu vinanibana, namba za viatu zinatafutwa, pambano kubwa lililopewa heshima kama hili, kiatu kinaweza kikawa sababu ambayo Watanzania wanaweza wakaikubali na wakaiweka akilini.
Ni swali zuri sana la kumuuliza Hassan Mwakinyo.
Mimi kwangu inanifikirisha.
Na inafikirisha kwa sababu kwa mfano kama kiatu amepata muda gani, na kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuchangia. Unajua Mwakinyo alisafiri yeye kama yeye na timu yake kubwa ilibaki hapa kwa sababu ya matatizo ya visa. Ukiangalia hata kwenye press conference hakushiriki.
Ni kama siku moja tu. Kwa hiyo inawezekana muda mchache ambao alikuwa nao labda hata hakupata hiyo time labda ya kujaribu hivyo viatu ambavyo wamepewa. Kwa siku muda umefika tu ndio umevaa, na unajua ukishakuwa ugenini sasa. Kwa hiyo inawezekana pia tunafikiria kwenye mazingira hayo, kwa sababu alichelewa sana kwenda Mwakinyo. Nafikiri ameenda siku mbili sijui siku tatu kabla ya fight.
Siku tatu kabla ya fight.
Kwa hiyo unaweza kuona muda ulivyo banana kwa namna hiyo. Kwa hiyo yote kwa sababu yeye ndo anayezungumza na yeye ndo wa kumwamini zaidi. Sisi wengine tunabaki kufikiria, lakini yeye ndo wa kuamini kwa sababu ameomba pia rematch. Nafikiri ni kitu bora zaidi, ingawa sasa Liam Smith yupo kwenye mtazamo tofauti sana sasa hizi. Si hizi kama itakuwa na hiyo chance ya kurudiana tena, kwa sababu hata wakati anaandaa ile pambano walimweka tu kwamba okay, wapambane na Mwakinyo kwenye daraja ambalo kama la katikati hivi, ili jamaa apate nafasi ya kwenda kuwania mikanda mikubwa mikubwa. Kwa hiyo ile mikubwa, ile mikanda minne. Kwa anyway, tunampa hongera Mwakinyo, kuna kitu ambacho ametuonyesha kwa kile ambacho ametrain Marekani kwa ile round ya kwanza sijui mpaka ya pili pale mpaka yani tumeona kwamba okay, kumbe Mwakinyo anaweza kubadilika. Kwa tumeona hicho kitu. Sisi wapenzi wa boxing kwa hizo round B tumeziona. Kwa matatizo ambayo yamejitokeza baada ya hapo pia tunayapokea na tutafurahi kumuona zaidi akiendelea kupambana.
Tutamatishe hapa, tutamatishe ndugu yangu. Rematch tunaipa asilimia ngapi kwenye 100?
Sidhani kama kuna huo uwezekano kwa sababu tayari focus ya kambi ya management ya Liam Smith, focus yao ni kwa Conor Benn pamoja na Chris Eubank Jr ambao wanapigana mwezi ujao. Kwa hiyo mshindi wa hiyo fight ndiye ambaye kuna asilimia kubwa ya kuweza kucheza dhidi ya Liam Smith. So sioni kama kuna haya mazingira kwa kambi ya Liam Smith kuweza kumfikiria upya Hassan Mwakinyo.
Nikushukuru, nikutakia usiku mwema.
Asante sana, siku mwema pia.
Shukrani. Watanzania tunatakiwa kumsikiliza Mwakinyo, lakini kuomba pia dua zizidi kuongezeka. Bado nafasi ipo, bendera yetu kuweza kupepea zaidi huko kimataifa. Sina lingine la ziada, sisi tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Tunadhaminiwa pia na Robi Sports, mabingwa kuuza viatu vikali kweli kweli, lakini ninao ujumbe mzuri kwako wewe wa NMB Marathon. Changia ama shiriki NMB Marathon uweze kuwasaidia wanawake. Ukisaidia wanawake umesaidia dunia nzima, jamii nzima kwa ujumla. Unawasaidiaje? Shiriki kwenye NMB Marathon inayofanyika tarehe 24 mwezi huu kwa kuingia Instagram ya NMB Tanzania, kuna link pale kwenye bio yao, bonyeza ushiriki. Mimi nitakimbia kilomita 21, utakimbia kilomita ngapi? Tuweze kusaidia ulimwengu mzima kwa ujumla. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka Konta, Asha Kabuga yupo nyuma ya kamera. Si Mpenja TV tunazungumza michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.